Hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na tayari mambo yameshakwenda vizuri kabisa. Kilichobaki ni sisi mashabiki wa Simba Sports Club kuweza kujitokeza kwa wingi na kuingia kwenda kuhakikisha tunaujaza huu uwanja na kumpelekea pumzi ya moto, kumkaanga Al Ahli Tripoli kutokea pale nchini Libya. Hawa ni baadhi ya mashabiki kati ya wengi ambao wenyewe wamejitokeza hapa nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na tuwasikilize hisia zao ni nini kabla ya huu mchezo kuanza. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Weka hivi kwanza ili uonekane. Mambo tuangalie pale. Unaitwa nani ndugu yangu?
Muhammad.
Unatokea wapi?
Makumbusho.
Makumbusho. Umejiandaaje leo na huu mchezo?
Kwa morali yoyote ile yani. Yani iwe jua iwe mvua, lazima Mwarabu afe hapa.
Vizuri kabisa.
Yani vizuri kabisa bila nani, bila kipingamizi aina yoyote yani.
Na furukuti.
Afurukuti tumejiandaa na ndio maana tuko hapa na wengine bado wapo wanakuja.
Wale wanaokuja waambie sasa wanatakiwa kufanya nini?
Yani wawai sana, na kila mtu kama hajapata kadi awai sehemu ya kituo cha kadi apate kadi yake, avae jenzi yake mpya, aje atuwakilishe hapa.
Hauna baya mwanangu.
Hauna baya hapa, ni mambo ubaya.
Ubwela. Tunawakaanga leo.
Yani kama chipsi.
Haina noma. Bwana, mambo vipi?
Bwana salama kwema.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Michael Nelson Mwasalanga, natokea Morogoro, tawi la Mashujaa.
Morogoro kwetu ujue.
Ndio hivyo, nimetoka saa 11 ndio nimefika hapa, dakika 10 zilizopita ndio nimeshuka hapa.
Umekuja kumshuhudia mnyama.
Nimekuja kumshuhudia mnyama. Hatuna matokeo ya sare, hatuna matokeo ya kupoteza. Matokeo ni moja tu tunayohitaji. Ni kawaida yetu. Sisi robo huwa tuihesabu. Mategemeo yetu tunaitafuta nusu. Hii tushapita, tuna uhakika 100%.
Makundi tunaingia.
Mungu, makundi tayari.
Vizuri.
Ni vizuri, na ndio maana level zetu tunaziona sisi. Hatupigi hesabu kuanzia makundi. Tunaipigia hesabu kuanzia robo na kuendelea. Hii hapa tunakuja kukamilisha ratiba. Mungu yuko upande wetu, ametusimamia. Dua zote wa Tanzania wote. Naamini kila anayejiita Mtanzania, iwe upinzani iwe nani, wote akili yetu ni moja. Tunahitaji kuingia makundi. Ndio maana watu tumeacha shughuli zetu 11, niko kwenye gari saa 1, saa 6 kamili nimeshuka hapa.
Inshallah. Nakuja wanangu, nakuja. Bwana, mambo vipi mzee wangu? Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Tengeneza, natokea Mlandizi, Kibaha Pwani. Tawi la nguvu moja.
Tunafuzu kwenda makundi leo?
Yaani bila shaka.
Vizuri.
Tunafuzu vizuri sana. Nia tunayo, uwezo tunao.
Au sio?
Ndio maana tumekuja sisi hapa wengine, kazi yetu ni moja tu. Ni kuisupport timu kwenye kuishangilia na kuwazomea washabiki wachezaji wa timu pinzani. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba anaosema kwamba sisi tumpigie goli sita, hizo sita za kwao. Sisi Simba haya mambo tumeyazoea. Ila kwa sababu wao Yanga ni washamba, ndio mwaka huu wanaanza kuingia. Miaka yote tuko tunaingiza sisi hapa. Wanaingia kupitia sisi, tukiingia wao wanaingia kupitia mgongoni kwao. Mwaka jana kuchukua ubingwa wanaingia moja kwa moja, wanaongea sana.
Yaani wewe usijali mwanangu. Makundi tunaenda leo.
Kama kawaida.
Kila la heri wanangu, nakuja kumalizia. Njoo mwanangu tumalize kabisa. Tulia hapa. Hapa simama. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mapui kutoka Mbagala.
Kutoka Mbagala.
Yeah.
Nini ambacho kimekuleta leo mapema kwanza?
Kuja kuisupport timu yangu ya Simba Sports, mnyama mkali, ubaya ubwela.
Kwa namna unavyoiona timu yako, ubaya ubwela utafanyika leo ndani hapa?
Ubaya ubwela utafanyika na sio leo tu. Yaani slogan hii itaendelea mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Tunamfunga Mwarabu fresh.
Haina noma. Mwanangu mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Tuoneshe leo itakuwaje ndani?
Mapema sana.
Tuoneshe vibe lake litakuwa.
Mapema sana.
Bendera anafanya kazi gani?
Kwa niaba ya kuisupport Simba Sports Club. Ubaya ubwela, mapema tu. Mwanangu Ateba anaweka kitu, namuona kama mkwala hivi anatriki hivi, mapema tu.
Vizuri.
Tunaondoka makundi bila wasiwasi. Tumekuja kuisupport Simba Sports Club. Wale mashabiki ambao wapo nyumbani, tiketi zipo, njoo uwanjani, njoo chukua tiketi yako, vaa jezi nyekundu, mwanamke vaa jezi nyeupe, njoo uwanjani, support Simba Sports Club. Mashauri, tukiingia uwanjani vibe ni moja tu, wote tunaisupport timu yetu. Ubaya
ubwela. Haina noma. Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Sako Simba.
Sako Simba mnyama.
Sako Simba, Sako Simba kama jezi inavyojieleza.
Jezi nione. Imeandikwa Sako Simba namba 10. Kweli baba umetisha.
Nashukuru sana. Ndugu mtangazaji, kwanza cha kwanza nina furaha kubwa sana, nimekuja hapa toka saa 5. Nikija hapa toka siku hiyo tulikuwa tunahamasisha kwamba watu waje uwanjani. Naona mwitikio ni mkubwa, watu wanakuja kwa wingi. Najua vibe la leo litakuwa ni kubwa zaidi. Naamini ya kwamba, naomba wana Simba popote tutakapoingia uwanjani mle ndani, hakuna kukaa chini.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho tusimame. Yaani tusimame kama wenyewe walivyokuwa wamesimama kule kwao Tripoli.
Tunakanga.
Leo tunakanga, tunachohitaji ni makundi, hakuna kingine.
Limeisha hilo, limeisha, limeisha.
Asante.
Bwana mambo vipi?
Safi sana.
Unasema? Njoo kidogo. Unasema?
Leo ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Unaitwa nani? Njoo.
Naitwa Nasra.
Nasra. Tunawakaanga leo hawa?
Lazima tuwakaange.
Tunawakaanga ngapi?
Tunakaanga yani tumewakosa kosa mbili.
Mbili. Kila la heri. Njoo dada naye kidogo. Unaitwa nani?
Aziza Omari.
Aziza Omari.
Yeah.
Unatokea wapi?
Natokea Mbagala Kiburugwa.
Tunawapelekea pumzi ya moto leo.
Kama kawaida.
Tunawakaanga.
Kama kawaida.
Ngapi?
Yaani tumewakosa tatu.
Eh bwana, na uko na mtambo wa kazi. Kazi yake nini huko?
Kazi yake ile. Yaani ni vuvuzela kupuliza. Umeshinda unapuliza, hujashinda unapuliza.
Ah, kila la heri. Eh bwana, mwanangu uko poa?
Niko poa bro.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa John Tristan.
Tunaenda makundi leo?
Leo tunaenda makundi leo.
Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Haina noma. Eh bwana, tunaenda makundi?
Mapema sana.
Mapema sana. Vizuri kabisa.
Yaani dakika chache zijazo ndani ya nusu saa tutakuwa tuna goli moja. Kipindi cha pili goli mbili, 3-0, 3-1, 2-0 tunaenda hatua ya makundi.
Eh bwana, kila la heri mwanangu.
Karibu sana.
Bwana, hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na wenyewe wakizungumza hisia nini ambacho wanatamani kwenda kukiona ndani ya uwanja kwenye zile dakika 90, lakini kubwa kila mmoja akiamini sisi Simba Sports Club tunaenda hatua ya makundi kwenye hili kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Hakuna ubishi, tutawakaanga vizuri kabisa. Wewe uliokuwa nyumbani, uliokuwa njiani, wahi mapema uwanja Benjamin Mkapa, fika hapa. Kama huna tiketi, Gwambina tiketi zinauzwa, kata, ingia uwanjani ukashuhudie mnyama akimpelekea pumzi ya moto, ukamshuhudie mnyama akiwakaanga. Na semaji amesema kuna kukaanga kuna haya mawili, viive au viungue. Tutaenda kuviona uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Tobias Sebastian, asante sana.